Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Leo nimefika hapa kwenye banda hili la Maonesho ya Sabasaba ya mwaka 2023 mahususi kwa ajili ya kuangalia shughuli zinazoendelea, lakini kwenye banda letu hapa tumejipanga vizuri kama mnavyoona, ni banda ambalo limesheheni taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya Benki Kuu, na tumejipanga kwa maana kwamba tuwafahamishe kwanza wananchi shughuli za Benki Kuu ambazo kwa mujibu wa sheria jinsi ilivyorekebishwa ya mwaka 2006 tumebainisha kwamba sisi tutasimamia sera za fedha, ambapo najua kwa ujumla watu wakiambia sera za fedha wengine wanakuwa hawaelewi zaidi, lakini kwa ujumla wake sera za fedha tunasimamia masuala mbalimbali yanayopelekea uhimilivu wa uchumi, lakini katika mustakabali wa kuangalia namna ambavyo mfumuko wa bei utakaa uwe himilivu katika mazingira ya kukuza uchumi. Na nimekuwa nikiwaambia watu masuala ya kifedha, kwa sababu sisi tunasimamia kwanza uchapishaji wa fedha zote za sarafu na za noti, lakini usambazaji wake nchini, lakini tunasimamia pia hata utoaji wa leseni kwa taasisi za kifedha hasa kama mabenki, lakini na maduka ya kubadilishia fedha na hata taasisi nyingine za kifedha tumezoea kuziita microfinance au taasisi ndogo za fedha. Ingawaje tunafahamu tuna jukumu pia la kusimamia taasisi nyingine kama za SACCOS na zile za kwenye community, lakini hizo tumezikasimu. Za SACCOS tumekasimu kwenye ngazi ya vyama vya ushirika, lakini zile za vikoba tumekasimu kwenye ngazi za mamlaka za serikali za mitaa. Lakini sasa tunapoongelea swala zima la kusimamia mfumuko wa bei, wengine pia wanakuwa hawaelewi. Mfumuko wa bei ni ile kasi ya kubadilika kwa bei za bidhaa na huduma kwenye soko, ambao ukiangalia inachagizwa na vitu vingi, ikiwepo uwezo wa ile shilingi yenyewe kuwepo kwenye mzunguko, lakini tunasimamia ujazi wa shilingi kuwepo kwenye shughuli mbalimbali za kibiashara. Tunasimamia pia thamani ya shilingi unavyobadilisha na fedha nyingine za kigeni, lakini pia tunasimamia sasa mauzo yale ya ndani na nje, ambapo kwa ujumla wake hayo ndiyo yanayoweza kaleta sasa utengamano wa biashara zinavyoendelea na kuhakikisha mzunguko wa fedha unaendelea kushamiri kwenye uchumi. Kwa ule mzunguko wote tunakuwa tunausimamia wa fedha. Sasa kwenye banda na maonesho ya mwaka huu tumeweka kuna idara mbalimbali. Kwa ukiingia mwanzo hapo utapokelewa na watu wetu wa mapokezi, watakupa maelezo ya jumla, lakini watakuelekeza sasa kwenye maeneo mbalimbali. Na pale koridoni unaweza kupata kuna picha mbalimbali za fedha zilizoanza kutumika tangu kipindi cha utawala wa Mwingereza na baadaye tulivyopata uhuru, utaona kuna sarafu zile za kwanza kabisa mpaka toleo la hivi sasa linaloendelea kutumika. Lakini kuna idara mbalimbali ambazo tumejipanga ambazo zinatoa sasa uelimishaji wa shughuli mbalimbali za fedha zinazotolewa na Benki Kuu. Kuna idara ya uchumi ambayo inasimamia masuala ya uchumi na takwimu na tafiti, lakini kuna idara ya masoko ya fedha ambayo wanasimamia masuala ya kubadilisha fedha. Kuna idara ya huduma za fedha ambao sasa wao wanasimamia masuala mbalimbali ya utoaji wa hizo fedha na usambazaji wake na uchapishaji wake. Lakini tuna idara ya utawala, nao wanaendelea kuelezea namna ambavyo shughuli za BoT kwa ujumla zinavyosimamiwa kwa makao makuu yaliyopo Dodoma, kwa makao makuu ndogo ya Dar es Salaam na Zanzibar, lakini na matawi yaliyopo Arusha, Mwanza, Mbeya na Mtwara. Lakini pia huwa tuna chuo cha Benki Kuu ambacho kiko mjini Mwanza. Lakini kuna idara nyingine ambazo zinaendelea kufafanua masuala mbalimbali ya namna shughuli za Benki Kuu zinavyoendeshwa. Kuna idara inayosimamia masuala ya huduma Za taasisi za kifedha na taasisi ndogo za fedha. Ukifika pale utapata maelezo ya kina. Kwa hiyo kuna idara ambao pia wao wanasimamia mpaka utoaji wa leseni. Kwa wale wanaohitaji leseni za benki, leseni za maduka ya kubadilishia fedha, leseni za taasisi ndogo za fedha hizo microfinance, wanaweza kafika wakapata pale maelezo na namna watakavyoweza kufungua kwa urahisi. Watu wanaohitaji mpaka chenji, kuna watu wetu wa currency pale wanatoa chenji. Kwa wale ambao wanafanya biashara ndani ya uwanja wanahitaji chenji, fedha ndogo ndogo, wanaweza kaenda pale akapata pia hizo huduma. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba mwaka huu tumejipanga kipekee, tumekuja kutoa elimu mbalimbali za shughuli tunazozifanya, lakini pia na kutoa tahadhari kwa watu ambao labda huko mtaani wanaweza kawa wanarubuniwa ili wapewe fedha ambazo sio sahihi. Kuna wataalamu wetu wanaoelezea masuala ya taasisi, lakini kuna watu ambao wanaelezea masuala ya fedha zenyewe kwa coins, yani zile sarafu, lakini na noti. Ukifika pale utapata maelezo ya kutosha, watakueleza zile tunaita ni security features. Kuna alama zilizofichika lakini ni alama za kuonyesha fedha halali na kuwaje. Fika pale utaelezwa na kuelekezwa. Lakini na mtu kama una swala lolote inahusiana na sekta hii ya fedha, unaweza kufika kupewa elimu, sababu kuna madarasa pia yamefunguliwa ya watu wanaweza kufundishwa namna ya kufanya uwekezaji, sababu tuna hati fungani na dhamana za serikali, kwa maana treasury bills and treasury bond. Hizi ni karatasi ambazo huwa tunazitoa kama coupon kwa mtu anapokuwa anataka kuwekeza. Sasa unajua uwekezaji wa hii elimu ya kifedha nchini sio kubwa sana, na sasa hivi tunashukuru baadhi ya vyuo wameanza kufundisha na tunashirikiana sasa na wadau wengine kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanapata fedha au sorry, wanapata elimu ya kuwekeza katika sekta hii ya fedha. Kwa mtu ambaye anataka kuwekeza anaweza kafikia pale akaoneshwa, akitaka kuwekeza ndani ya mwaka mmoja atapata elimu kuhusiana na hizo treasury bills. Akitaka kuwekeza kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, ambapo sasa hivi tuna bondi za miaka 2, miaka 5, miaka 7, miaka 10, 15, 20 na 25. Kwa hiyo unaweza ukawekeza na ukaoneshwa viwango vya interest ambazo utaendelea kuzipata. Sasa hizi interest zimewekwa ili ni kama kivutio kwa mtu ambaye anataka kuwekeza. Badala ya kwenda kuweka labda ukafanye biashara, sababu tunaziweka kulingana na tafiti zilizofanyika. Utafiti wa mwisho tulifanya wakati ule ilikuwa mwaka jana, tukaona kwa biashara nyingi ambazo tunasema biashara za kawaida, faida yake ni kama asilimia 15 mpaka 33. Lakini wakati huo sasa tukawa tumeona kulingana na uwepo wa fedha mtaani, tukasema mtu anayetaka kuwekeza, sababu zile asilimia 15 kule ukienda utalipa kodi, utafanya nini? Hizi kwenye treasury bond kama miaka 25 hiyo ina riba ya asilimia 12 pointi kama tano ambayo mtu ukiwekeza pale, nilikuwa nawatolea mfano, kwa mfano ukiwa na shilingi milioni labda 100 yako ukiwekeza, badala kwenda kununua hata kama ni gari, ukinunua gari kuna gharama za uendeshaji, utalipa mafuta, kuna riski nyingine, inaweza ikapata ajali ikafanya nini. Ukiwekeza huku tunasema hizi ni risk free, kwa sababu serikali kila siku inakusanya kodi na inaingiza ile kodi kwenye mzunguko. Kwa hiyo katika mzunguko kuna kipindi ambacho ukihitaji kuzipata, tarehe yako ikifika utapata. Kwa pale kinachofanyika kwamba kuanzia tarehe ulionunulia ndio wanarekodi pale, watakupa kuponi ambayo inaonesha takwimu na taarifa zako. Afu kila baada ya miezi 6 utakuwa unapata riba ambayo itakuwa ni nusu ya ile asilimia, kwa sababu ile ni asilimia ya mwaka. Kama ni asilimia 12.5 hivi sita, itakuwa ile ni ya mwaka. Kwa hiyo kila baada ya miezi 6 utakuwa una uhakika wa kupata nusu ya ile riba. Maanake kama umewekeza kwa shilingi labda milioni 100, ina maana kila baada ya miezi 6 utakuwa unapata shilingi laki kama sita hivi, na sorry, milioni 6, ambayo hiyo milioni 6 kama na laki 3 itakuwa ni tunaita ni riba, na utaipata kila baada ya miezi sita sita.
Manake baada ya miaka 25 serikali itakurudishia zile milioni 100 yako ulizoweka kama principal amount. Sasa hizi ni tuseme ni aina ya uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika, na kwa sababu ni risk free, manake utakapopewa ile fedha utapewa yote kama ilivyo, lakini hautaingia gharama za uendeshaji. Kama ungeenda kwenye biashara ukinunua gari la shilingi milioni 100, kuna siku utahitaji kuweka mafuta, kuna siku utahitaji kuziba pancha, utahitaji kulipia labda insurance, siku na leseni. Huku ukiweka zile ndo zinatumika na serikali kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali. Umeona juzi bajeti ilivyopitishwa pale, mtakuta kuna ile mikopo wanasema mikopo ya ndani. Ile mikopo ya ndani tunatumia hizo treasury bond. Pale kuna item nyingine ilikuwa imeandikwa rollover, ni ile mikopo ya muda mfupi ambayo serikali inatumia kwa ajili ya kwenda kulipia dhamana za muda mrefu zilizoiva. Kwa zile zote tunazika kwenye kundi ambao sisi tutakusanya fedha kupitia treasury bills. Kwa hiyo unaponunua bond au treasury bill, pia umechangia kwenye utekelezaji wa miradi ya serikali kwa kutumia ufadhili ambao Benki Kuu itakuwa inakusanya zile fedha. Lakini tunafanya hivyo kama mojawapo ya instrument kwenye monetary policy ya kupunguza ukwasi wa fedha. Kwa hiyo tunatoa zile kulingana na kiwango cha fedha ambazo tunaziona ziko kwenye mzunguko. Tunapobaini kwamba fedha kwenye mzunguko ni nyingi, pia huwa tunaongeza namna ya kurejesha hizo fedha mikononi mwa serikali ili zikatumike kwenye shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Nadhani niendelee kutoa wito kwa watu ambao wanahitaji kufika kwenye viwanja hivi vya Sabasaba wajitokeze kwa wingi, waje watembelee. Kuna mabanda mengi, kuna benki mbalimbali pia ambazo zipo, kuna taasisi nyingine za serikali, kuna taasisi nyingine za watu binafsi na makampuni mbalimbali. Naona maonesho ya mwaka huu kwa kweli hata TanTrade wamejipanga vizuri. Ukiingia pale utapokelewa vizuri, na kwa baadhi ya watu watakaokuwa na changamoto, naona wameandaa gari ambalo limedesainiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao wametengeneza gari linalotumia umeme, na mimi nimepata bahati ya kulipanda leo likanileta hapa, lakini linatumika kwa watu tofauti tofauti, kwa hata watu wenye changamoto za kutembea nini, wakifika pale kwenye ofisi za TanTrade wanaweza kaomba huduma hiyo, gari likawazungusha kwenye baadhi ya maeneo, wakawa wameyafikia kwa uharaka na karibu, na kwa ukaribu zaidi. Basi niendelee kuwakaribisha wote waweze kufika kwenye maonyesho, watembelee mabanda yote, lakini wasisahau pia kufika kwenye banda hili la Benki Kuu ya Tanzania ambapo watapata maelezo mbalimbali ya namna Benki Kuu tunavyofanya kazi na hata maeneo ya uwekezaji kwa namna watakavyokuwa wanahitaji wao wenyewe. Shilingi yetu ya Tanzania kwa muda mrefu imeendelea kuwa na uhimilivu mkubwa ukilinganisha na sarafu nyingine kwenye ukanda wetu. Nilikuwa nafanya tathmini kwa miaka 10 iliyopita shilingi yetu imeshuka thamani kwa asilimia 1.4. Ni sarafu chache sana ulimwenguni ambazo tutazikuta ziko stable kama shilingi ya Tanzania. Na kinachofanya shilingi yetu iendelee kuwa na uhimilivu ni kwa sababu ya vyanzo vya shughuli za kiuzalishaji. Unajua shilingi uhimilivu wake inategemea aina ya biashara na huduma ambazo inaenda kufanya zile transactions. Kwa hiyo kwa muda mrefu sisi thamani ya shilingi imeendelea kuwa stable kwa sababu pia hata mfumuko wa bei haujawa mkubwa sana, na hiyo inatokana na sera madhubuti za fedha. Unajua uchumi normally unaendeshwa na sera za aina mbili. Kuna sera za kikodi naita ni fiscal policy na sera za fedha ambazo ni monetary policy. Sasa utaona kwenye fiscal policy kadri serikali inavyokuwa inaweka zile kodi na tozo mbalimbali, utaona huwa kwa kila mwaka hazibadiliki sana, lakini zinaendana na ukuaji wa uchumi. Na sisi kama Benki Kuu tumeendelea pia kusimamia kwenye eneo letu sasa la sera za fedha. Kwa hiyo kila mara tunapoweka sera za fedha, na mmeona kwenye website huwa tunatoa mara kwa mara kwamba mwelekeo wetu wa uchumi ni kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli za kiuchumi ziendelee kuwa himilivu, shilingi yetu iendelee kuwa stable na mfumuko wa bei usiwe mkubwa. Ndio maana kwenye medium term target zetu Ilikuwa ni kama asilimia 5 kwa kipindi cha muda wa kati, na hiyo sasa inatufanya katika ujazi wa fedha, tunapotoa fedha kuingia kwenye mzunguko wa uchumi tunakuwa tunazimonita. Najua kwenye mzunguko wa fedha, fedha zote huwa ziko serikalini. Kwa hiyo zinapotoka unaweza ukazitoa fedha kupeleka kwenye taasisi mbalimbali au kazipeleka kwa wananchi. Utaona labda serikali inalipa mishahara, manake pale fedha zinatoka serikalini kwenda kwa wananchi, au inatekeleza miradi mbalimbali. Ikimlipa mkandarasi, manake fedha imetoka serikalini kwenda kwa wananchi. Sasa wakati mwingine inazikusanya kutoka kwa wananchi kurudi serikalini. Ndio hapo tunatumia hizo monetary instruments kama za treasury bond na treasury bills, lakini wakati mwingine kupitia njia ya kodi. Sasa mtu ukilipa kodi, maana yake fedha inarudi serikalini. Kwa hiyo tunachofanya ule mzunguko wote wa zile ngazi zote nne tunahakikisha kwamba umebalance. Unapobalance, kama ujazi wa fedha haujawa mkubwa kwenye uchumi, maana yake unaendelea kufanya ile shilingi iwe adimu. Inapokuwa adimu, inafanya mtu afanye shughuli halali ili apate fedha ambayo inalingana thamani yake na ile shughuli aliyoifanya pale, maana yake unaendelea kubalance thamani ya ile sarafu ya nchi husika. Ndio maana tunapoona kwa mfano fedha imekuwa nyingi kwenye mzunguko, kuna njia mbalimbali tunazozitumia za kumop up sasa ile fedha, aidha kupitia kwenye taasisi za kifedha, wakati mwingine kupitia sasa kwenye hizi njia nyingine za treasury bills na treasury bond, tunazirejesha zile fedha zirudi serikalini. Tukiona pia labda zimerudi nyingi, wakati mwingine unazirelease kwa kushirikiana na serikali kwamba maeneo gani tutoe aidha ruzuku au kutoa msaada na huduma nyingine ziweze kuendelea, shughuli ingie kwenye fedha ziingie kwenye shughuli za uchumi ziendelee kuzunguka. Kwa hizi sera za kifedha tunasema ni kama damu kwenye mwili wa binadamu. Kila shughuli unayofanya ili uchumi uweze kukua ni kama kwenye mwili, ili seli ziweze kukua zinahitaji damu. Kwa ni hivyo hivyo kwenye uchumi, ili shughuli ya kiuchumi iendelee kuleta uzalishaji na iweze kukua inahitaji fedha. Kwa hapo ndio sasa sera za fedha na mzunguko wa fedha unapopenyeza kwamba lazima uweze kufika kwenye maeneo hayo ili shughuli zile ziende. Sasa ukiweza kuzibalance, kama mfumuko wa bei sio mkubwa, ukiwa ndani ya wigo unaoendana na kiwango cha uzalishaji, shilingi au thamani ya fedha yako itakuwa stable. Siku mkiona fedha labda zimekuwa nyingi kuliko kiwango cha uzalishaji, tuta create inflation, na inflation manake kasi ya ongezeko la bei itaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo pale unapolinganisha itafikia stage sasa unapokuja kuconvert zile shughuli ulizotekeleza dhidi ya sarafu au thamani ya fedha, utakuta shughuli ni chache, fedha umetumia nyingi, na hapo shilingi itakosa thamani. Matumizi ya dola kwa ujumla wake, dola zinatumika zaidi pale unapofanya mauzo ya kununua bidhaa au huduma kutoka nje kuzileta ndani ya nchi, ndipo unapotumia. Tunasema ni fedha za kigeni, sababu sio lazima iwe dola. Unaweza ukatumia dola, ukatumia paundi, ukatumia fedha mbalimbali za currency tofauti. Sasa hivi kidunia dola zimeadimika na ni kwa dunia nzima. Na uzuri, juzi tulikuwa na mkutano wa magavana wa Afrika kule Ghana. Kutoka tukaenda pia kwenye mkutano, tumekutana na magavana mbalimbali wanaosimamia uchumi kwenye nchi zao kule Switzerland. Changamoto hii ni ya kidunia, na majuzi nilikuwa naeleza imesababishwa na vitu vikubwa vitatu, sorry vinne. Kitu cha kwanza ni baada ya vita vya sorry, baada ya changamoto ya Uviko. Wakati wa Uviko watu walifungiwa ndani kutokana na ile lockdown. Kwa hiyo viwanda vilikuwa vimefungwa. Kwa mfano viwanda vilipofungwa, huku nchi zetu tulivyokuwa tunazalisha labda baadhi ya bidhaa. Kwa mfano wakati wetu tulizalisha pamba, kahawa, zikakosa soko kwa sababu njia za usafishaji zilikuwa zimefungwa. Kwa hatukuweza kukusanya reserve nyingi sana kwa siku za nyuma. Lakini sasa hivi imefikia stage ambayo uchumi umefunguka kwenye kila nchi, kila mtu anataka kuzalisha kwa kasi ili aweze kwenda kufukia yale mashimo na kuziba labda mapengo aliyokuwa nayo kwenye balansi zake. Kwa hiyo ana create demand ya dola kwa sababu kila mmoja ana import sasa, wana import mitambo, wana import bidhaa kama raw material, wana create pressure ya demand ya dola. Sasa dola pia inapo fedha yoyote ile huwa ni kitunza thamani, lakini unasema Pia inakuwa ni kama commodity. Kwa hiyo ukicreate pressure kama demand ikiwa kubwa, supply ikiwa limited, manake price inapanda. Kwa hiyo dola zimeadimika kutokana na pressure hiyo. Sababu ya pili ni hii ya vita vya Ukraine ambayo ilipotokea tumeona imeenda kudisturb ile supply chain, ule mnyororo wa uzalishaji wa maeneo mbalimbali, na ikasababisha bidhaa zikaadimika kwa sababu Warusi na kule Ukraine walikuwa ni wazalishaji wakubwa wa baadhi ya bidhaa. Sasa walivyowekewa tuseme kama zuio la kutouza bidhaa zao na mali zao kwa nchi nyingine. Tumeona mfano walivyozuiliwa wasiuze mafuta, bei za mafuta duniani zilipanda sababu supply ilikuwa ndogo. Walivyozuiliwa wasiuze mbolea, tumeona mbolea huku kwetu ilipanda bei. Sasa manake ni nini? Kwamba utahitaji dola nyingi kwenda kununua bidhaa zile zile. Ndio maana mliona mfano mafuta wakati yako shilingi 3,500 hapo. Manake mtu anapoimport anahitaji dola nyingi kupata lita ile ile ya mafuta. Ndio maana kwa takwimu zinaonyesha mwaka jana mafuta tulikuwa kwa volume yaliongezeka asilimia 5.8, lakini kwa value yani fedha zilizotakiwa kwa import kwa mwaka jana ziongezeka kwa asilimia 44. Manake tunatumia dola nyingi kuimport mafuta yale yale. Hiyo ni kwa sababu ya vita vya Ukraine. Sababu ya tatu tunasema ni mabadiliko ya tabia nchi. Imetokea kwamba kwa hii miaka kama mitatu iliyopita hali ya mazingira imekuwa mbaya. Nchi nyingi zimeathirika. Kuna nchi zimepata ukame, hawakuweza kulima na kuvuna. Maana yake wanahitaji sasa kuimport vyakula. Kwenye importation unahitaji dola. Unapohamisha bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine unahitaji fedha ya kigeni, ambapo kwa asilimia 83 ya international transaction business wanatumia dola. Kwa hiyo wale waliokuwa na ukame wameimport vyakula kwa kutumia dola. Waliopata labda ukame akakosa umeme wanaimport sola au majenereta na mafuta kwa kutumia dola. Wale waliopata labda mafuriko, barabara zikakatika, wakitaka kufanya restoration ya kurudisha lami wanaimport kwa kutumia dola. Wanapotaka kuimport mitambo ya kwenda kujengea sasa zile barabara wanahitaji dola. Kwa hiyo utaona hii hali ya changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi imeenda kuongeza pressure ya matumizi ya dola kwenye mzunguko wa biashara za kiuchumi duniani. Sababu ya nne ni monetary policy ya Marekani, kwamba Marekani wao ndio wanaotengeneza dola. Si Tanzania hatuprinti dola. Sisi dola tunazipata kutokana na mauzo ya bidhaa na huduma nje. Tukiexport mazao yetu tunapata dola. Tukiona watalii wakija wanakuja na dola. Tukipata labda kuna remittance, kuna ndugu na jamaa wako nchi za nje wakituma wanatuma dola. Wakati mwingine tunapata dola kutoka kwenye baadhi ya mikopo na misaada ya serikali. Hivyo ndo kama vyanzo vikubwa vya dola. Sasa kama hatuchapishi dola na tunapata dola kutoka kwenye hizo shughuli, hata kama zile shughuli zinaendelea, inapotokea tuna import vitu vingi zaidi, manake mahitaji ya dola kwa kipindi hicho yanakuwa ni makubwa, lakini supply ya dola bado iko limited kwenye vyanzo vile vile. Tunashukuru hata hivyo, sisi bado Tanzania ndio nchi pekee kwenye Eastern and Southern Africa ambao bado benki ina reserve za kutosha za kuingiza mpaka kwenye uchumi. Sasa hivi kila siku tunaingiza dola milioni 2 kwenye uchumi kila siku. Hata jana tumeuza dola milioni 2 kwenye uchumi, hata kesho tutauza. Kwa hiyo ni nchi pekee, na tunafanya hivyo kwa sababu sisi tunaenda kuchangia kupunguza hiyo pressure ya mahitaji ya dola. Kwa hiyo upatikanaji wa dola bado upo. Nafahamu kuna watu wengine wanasema bana, dola zimeadimika, tunataka Benki Kuu ndio mtuuzie. Sisi Benki Kuu ni benki ya serikali, hatufanyi biashara ya kwenda kumuuzia mtu moja moja. Sisi tunauzia mabenki. Sasa mabenki tangu tulivyo liberalize uchumi mwaka 92, kila benki inataka itumie sasa mfumo wa soko wa kupata dola kutoka kwa kila mmoja ambaye anaweza kazipata. Ndio maana tangu wakati ule, zamani ulikuwa hata ukiuza bidhaa zako nje wanakuambia lazima uzitunze Benki Kuu. Siku hizi ukiuza bidhaa ukapata dola unaweka kwenye akaunti yako mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa unaweka kwenye akaunti yako mwenyewe, maana yake ni soko huria. Sasa unatakiwa zile huduma ukazipate huku kwenye Bureau de Change na kwenye mabenki. Lakini sisi kama Benki Kuu tunauzia benki za biashara Zenyewe sasa ndio zitagawanya kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo tunafahamu changamoto hii ina uhaba wa dola kwa dunia nzima, lakini sisi kwa sababu bado tuna reserves, tunaendelea kutumia sehemu ya reserves zetu kuingiza kwenye uchumi, japokuwa tuna means nyingine tofauti. Tunatafuta kama mikopo, tunafanya swap. Juzi tulikuwa Ghana, tumeongea na Afrexim Bank, nadhani na kesho watatuingizia dola kadhaa, zile tutaendelea kuzitumia kuingiza kwenye uchumi. Juzi tulipata mkopo wa watu wa Standard Chartered Bank. Nashukuru wametupatia mkopo kama dola milioni 200. Tutaendelea kuzitumia kusapoti kwenye soko. Sasa hivi sisi tunafanya, tunajua tunauza kwa bei ndogo ambayo wafanyabiashara wangependa waje wapate kwetu, lakini hatufanyi hivyo kwa ajili ya kuwasapoti wao moja kwa moja. Tunapitia mifumo rasmi ambayo ni mabenki. Kwa wao sasa watazipata kutoka kwenye benki. Wakihitaji wataenda kwenye benki au kwenye maduka ya kubadilishia fedha. Lakini tunaendelea na intervention mbalimbali. Nimesikia wakati wa bajeti tunaanza kununua sasa dhahabu. Tutakuwa tunanunua dhahabu tunaiuza nje ili dola tunazozipata sisi tukija tunauza kwenye mabenki. Badala ya watu labda kuendelea kustruggle sana, tutakuwa tunapunguza ile pressure. Kwa hiyo tuna uhakika kwa kadri tunavyoendelea mpaka kipindi ambacho monetary policy ya Marekani itakuwa imestabilize, waanze kuzirelease ziingie mtaani baada ya inflation kule kwao kuwa imepungua. Tunaamini na sisi huku kwetu bado tutakuwa tuna reserve za kutosha za kuendelea kupampu kwenye uchumi. Kwa hiyo sisi bado tunaamini tuko vizuri ukilinganisha na nchi nyingine. Ulizia hata nchi nyingine. Ni nani ambaye bado ana reserve za kuingiza kwenye uchumi? Utaambiwa hakuna. Kwa sisi bado tunaamini tuko vizuri. Mpaka mwezi wa tano tulikuwa na dola bilioni 4.9 ambazo zinatosha uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi 4.4.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo.